Isaia 9 mlango mstari ni wa 6, neno linatuambia ya kwamba for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful Counselor and Mighty God, Everlasting Father and Prince of Peace. Kwa maana neno linatuambia kwamba mwana amezaliwa kwetu, kwetu sisi amezaliwa mtoto. Huyu mtoto amezaliwa kwetu ni kwa ajili gani? Au ni kwa nini Yesu aliweza kuja dunia hii? Huyu mtoto amekuja ili tukaweze kumfurahia, tukaweze kufurahia hiyo siku. Ikawa ni siku ambayo sio wewe tu unafurahia bali na yule mwingine. Ikawa ni siku ambayo umejitoa katika nafsi yako, ukasema ya kwamba hii siku wacha ikuwe ni siku ambayo nitafikiria mwenzangu. Wakati ambapo tunamsubiri huyu mtoto kuzaliwa ndani yetu, ningependa tu kila mmoja akaweze kujiuliza, je, huyu mtoto atazaliwa wapi? Ndani ya moyo wangu kuna nafasi ndani yake ili aweze kuzaliwa ndani? Kuna mahali ambapo nimemtengea huyu mtoto ili akaweze kuzaliwa ndani? Maana tunaona hata wakati ambapo mama ni mjamzito, huwa kuna matayarisho mengi sana yanapangwa mahali pale. Umejipanga haja ni kwa ajili ya hiyo siku, ni kwa ajili ya kumngojea huyo mtoto ambaye ni mtoto special. Tunaambiwa ni mtoto wa dhamana sana. Imagine mtoto ambaye anazaliwa with the government on his shoulders. Ni mtoto wa aina gani huyo? Umejipanga kiaje? Umejipanga kiaje mawazo yako ili ukaweze kumkaribisha huyo mtoto wakati ambapo wanazaliwa? Je, umetayarisha moyo wako aje? Umetayarisha familia yako aje? Ni nini haswa umepanga ndani ya familia yako? Huyu mtoto ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hakika wakati ambapo umejipanga kiroho, umejipanga ili ukawe tayari kuweza kumkaribisha huyu mtoto, kwa hakika utashughulika na mambo ya ulimwengu huu. Utashughulika ni nini haswa kila ambacho utakacho kikula siku ya tarehe 25 wakati ambapo mtoto anazaliwa. Maana kuna watu wengi wamepanga masherehe, wanasema siku ya 25 ni siku ya kusherekea. Siku ya 25 ni siku ambayo tutaenda tukunywe, wengine hata watajisahau hiyo siku. Lakini kwetu sisi wale ambao tunamtumainia Mwenyezi Mungu, wacha tukajua ya kwamba hiyo siku ni siku ambayo tumejitayarisha ili tukaweze kumjua Mungu zaidi hiyo siku, ili tukaweze kumwekea nafasi ndani ya mioyo zetu, ili tukaweze kumwona yeye ndiye wa kwanza anayestahili kupata nafasi katika maisha yetu, ili tukaweze kujua ni yeye pekee atakayetuongoza, atakayetushauri. Maana ni yeye wanasema ni mshauri, atatushauri katika kila jambo. Wakati ambapo tutakubali ya kuwa ni siku ambayo ni siku takatifu ambayo imetengwa ni kwa ajili ya wewe, kati ya wewe na mimi ambayo tumeamini neno lake Mwenyezi Mungu. Tutajua ya kwamba hiyo ni siku pekee ya kuweza kukumbuka neno lake Mwenyezi Mungu, la kuweza kukumbuka ya kwamba kwa hakika inatupasa tujitayarishe kiroho, inatupasa tukaweze kuomba, inatupasa tukaweze kusoma neno, tukawe na matayarisho jinsi ambavyo mama anavyojitayarisha wakati ambapo ameshika mimba, anaenda kununua nguo, anaenda anafanya yani yale tuma, anafanya shopping kwa ajili ya mtoto wake. Nasi siku tunapasa tukaweze kujitayarisha kuanzia hivi sasa, tukatayarishe mioyo zetu, tukaweze kujipanga sawa sawa, tukaweze kusoma neno tukiita Mungu ili akaweze kutuelekeza, akaweze kutuonyesha njia, akaweze kutuambia ni nini hasa tunachostahili kusherehekea siku hiyo, ni nini hasa tunastahili kufanya siku hiyo. Tukaweze kufanya siku hiyo kuwa ni siku hata ya kuweza kutembelea mayatima kule nje, maana ni siku ambayo ni siku tofauti Sana ya huyu mtoto ambaye ni special, ambaye atakayezaliwa. Ni Mungu mwenye nguvu na mfalme wa amani. Anasema ya kwamba yeye ndiye mwenye peace. Kwa hakika wakati ambapo unakosa peace, wakati ambapo unakumbuka ya kwamba wamesema ni mwenye peace, hakika utapata peace ndani ya maisha yako. Utapata peace ndani ya nyumba yako. Utapata amani kila mahali ambapo unatembelea, mahali ambapo unaenda. Huyu mtoto anahitaji mahali pasafi pa kuweza kuzaliwa. Wakati huu ni wakati ambapo tunastahili kuacha malumbano. Tuache kabisa, tuachane nazo. Tukaweze kumwambia Mungu, tunakuhitaji siku ya leo ili tukaweze kutayarisha mioyo zetu. Tukaweze kutayarisha mioyo zetu ni kwa ajili ya huyu mtoto anayezaliwa, ili akaweze kupata mahali pasafi, mahali ambapo anastahili kukaa, ili akaweze kupata mioyo zetu zikiwa safi, ili akaweze kupata tukiwa tayari, tuweze kuwa tayari kumlaki. Tusiwe tayari kwa vyakula, tuwe tayari katika nafsi zetu, tuwe tayari ili tukaweze kumlaki huyu mtoto Yesu. Maana hata katika Luka 1:14 inasema ya kwamba kutakuwa na furaha. There shall be joy and there shall be gladness to many who will rejoice at its birth. Kutakuwa na furaha na kutakuwa na amani kwa wale ambao watakao furahia katika kuzaliwa kwake Mwenyezi Mungu. Ni furaha iliyoje wakati ambapo wewe umejitayarisha. Ni furaha iliyoje wakati ambapo unangojea kitu. Tuseme kuwa sasa umefanya mtihani, unangojea matokeo. Je, wakati ambapo umekalia mtihani, utapenda ungojee matokeo ambayo ni mazuri ama matokeo ambayo ni mabaya? Kwa hakika najua kila mmoja wetu mahali hapa atapenda kabisa akaweze kungojea yale matokeo ambayo ni mazuri. Atapenda kabisa akaweze kungojea matokeo yale ambayo yanafurahisha, yale ambayo yanaridhisha. Hata kwa wale ambao wamefanya kidato cha 4 saa hizi, kila mtu ako tuna, yani anatamania tu akaweze kusikia matokeo yakitangazwa, akawe ni yule ambaye ako na matokeo ambayo ni mazuri. Maana ukiwa na matokeo mazuri kwa hakika utaweza kufurahia. Hiyo ndio furaha ambayo tunaingojea. Ni furaha ambayo tunaingojea tukiwa tayari, tukiwa tumejitoa, tukiwa tumevaa silaha zetu, tukiwa tumevaa kama yule askari ambaye anaenda vitani. Yule askari ambaye anaenda vitani ana kila kitu ambacho anahitaji. Ana kila kitu ambacho anahitaji. Wewe wacha silaha yako siku ya leo ikawe ni neno lake Mwenyezi Mungu. Wacha silaha yako siku ya leo ikawe ni Biblia. Ikawe ni Biblia, ukawa ukisoma kila wakati, ukingojea hiyo siku. Ukaweze kumwambia tu Mungu, nataka huyu mtoto anapozaliwa akaweze kuyabadilisha maisha yangu, akaweze kubadilisha maisha ya familia yangu, akaweze kubadilisha maisha ya jamii yangu. Maana uzao wake huyu mtoto ni wa kusherekea. Tusherekee tukiwa ndani yake Yesu Kristo. Tusherekee tukiwa na tumaini. Tusherekee tukiwa na tumaini ya kwamba amekuja kutubadilisha. Amekuja kutubadilisha. Kwa maana yeye amekuja ili tukawe na furaha tele, ili tukawe na amani tele, ili uwepo wake huyu Mwenyezi Mungu ukaweze kuleta amani katika watu wake wote. Ningewasihi tu siku ya leo tukaichukulie kuwa hii siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ambayo tunaisoma ya kwamba ni mtoto ambaye ako na mamlaka mabegani mwake. Tukaweze tu kumwambia Mungu akaweze kutusaidia, akaweze kutuonyesha njia, akaweze kutuonyesha njia ya kuweza kusherehekea katika hii siku, akaweze kutuonyesha njia ya kuweza kumtafuta zaidi huyu Yesu. Tusiweze kuacha kumtafuta Yesu, tusiweze kutafuta uso wake, tukazidi tu kutafuta uso wake kila wakati. Kila wakati tunapokaa tukaweze kutafuta uso wake, tukaweze kufurahia. Maana kwa wakati huu kuna wengine, hata mkiona hivi msifikirie watu wote wameenda ushago, watu wote hawajaenda nyumbani. Kuna wengine wamesongwa na mambo mbalimbali. Kuna mwingine maybe kufikia wakati huu hajanunua nguo ya Christmas, kwa sababu anaona Christmas ni siku ambayo nitavaa nguo mpya, ni siku ambayo nitapika chapati, na ilhali amesahau ya kwamba huwa anakula hiyo chapati kila siku. Amesahau ya kwamba huwa anakula hiyo kuku karibu kila siku. Hajafanana hata na yule mtu wa ushago. Maana mtu wa ushago huyo inastahili hata asherekee maybe Christmas, tuseme tu kwa mfano, kwa sababu yeye anaonanga chapati December peke yake.
Lakini wewe uko mahali hapa, unamjua Mungu, unajua ni nini haswa kinachostahili, ni nini haswa wewe unastahili kukifanya, ni nini lengo hasa la huyu Yesu kuzaliwa. Unajua ni kiini gani ambacho amezaliwa kwa hiyo siku. Inastahili ujue ya kwamba hizi vitu zingine zinapita, haya mengine yote yanapita, lakini yeye atabaki kuwa yeye na atasimama milele. Kwa hakika wapendwa, ningewasihi tu tukawache mambo haya mengine yote, tukaweze kujitayarisha ndani ya mioyo zetu, tukaweze kutayarisha hata na watoto wetu, tukaweze kutayarisha nafsi zetu, ili tukaweze kumpokea huyu Yesu. Tukampokea yeye, tukamwambia akaweze kuzaliwa ndani ya mioyo zetu. Maana tusipomwambia azaliwe ndani ya mioyo zetu, atazaliwa kwa mioyo za watu wengine kule nje, wale ambao wanaomtafuta kwa ukweli, wale ambao wanaomlilia kwa ukweli. Maana sasa amesema muniite nami nitaitika, muniombe nani nitawapea. Tusipomuomba siku ya leo tukamwambia akaweze kuzaliwa ndani ya mioyo zetu, ataenda kuzaliwa hata kwa moyo wa yule mtu ambaye yuko kule nje, mwenye wakimleta mbele, wakimleta yeye na wewe, kwa hakika utaona kuna tofauti kubwa, lakini yeye maybe Yesu amezaliwa ndani yake. Tukaweze kufanya mioyo yetu ikawe misafi, tukaweze kuwa watu wale ambao tunatii neno lake Mwenyezi Mungu, tukaweze kuwa watu ambao wamejitoa wakifu kwake Mwenyezi Mungu. Tukaweze kujua ya kwamba hapa tu ndipo mahali ambapo panastahili tukawe. Tukaweze kujua kwamba katika uwepo wake Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Maana hakuna jambo ambalo ni ngumu ambalo linaloweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Maana tukiwa ndani yake Yesu Kristo, kwa hakika lolote tunalomwomba atatupatia. Wakati ambapo tutamuomba huyu Yesu anapoenda kuzaliwa, azaliwe ndani yetu, akaweze kuwa mtetezi wetu, akaweze kuwa mshauri wetu, akaweze kutushauri katika kila jambo. Kwa hakika atatupatia, hatatupita kamwe. Kwa hakika ataweza kuzaliwa ndani yetu. Na atazaliwa wapi? Ikiwa tu moyo wako ni msafi, ikiwa tu umejitoa kwake Mwenyezi Mungu, ikiwa unamwamini ya kwamba ni yeye anayeweza, ikiwa unaamini ya kwamba anaweza akakubadilisha maisha yako, ikiwa unaamini ya kwamba ni yeye ndiye anayeweza kukutetea katika kila jambo, ni yeye ndiye anayeweza kukushauri katika kila jambo. Ikiwa unaenda vibaya, ikiwa unaenda kombo, unajua ya kwamba ukimwita na ukamwambia akaweze kukushauri katika njia inayostahili, katika njia inayofaa, kwa hakika ataweza kukuelekeza, hataweza kukuacha kamwe. Kwa hakika atakutetea. Wacha hii furaha tunayoingojea kwa hamu sana ikawe ni furaha ambayo tunafurahia kwake Mwenyezi Mungu, ikawe ni furaha ambayo tunafurahia kama ndugu na dada tukiwa zote kwa pamoja, ikiwa tunamngojea yule tu ambaye yeye ndiye mkweli, ambaye yeye ndiye anayeweza kufanya yale makuu ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Tukaweze kukaa kwa pamoja na tukaweze kushauriana kwa pamoja, na tukaweze kuhimizana zote kwa pamoja, na tukaweze kufunzana zote kwa pamoja, ili tukaweze kujua hii siku ni siku ya aina gani, ni siku ambayo ni ya nini katika maisha yetu, ama ni siku ambayo ni siku gani katika maisha ya mwanadamu. Tukaweze kusemezana kila mmoja, ili kila mmoja wetu akaweze kujua ni siku gani haswa hiyo. Inatupasa tu kile tu ninachowaomba, inatupasa tu tukaweze kuweka mioyo zetu safi, tukingojea hiyo siku, ili Yesu akaweze kupata mahali pazuri pa kuzaliwa ndani yake, ili akaweze kukuosha, ili akaweze kukutakaza. Na ni hayo tu, na muweze kubarikiwa.